The biggest show in East and Central Africa. I go by the name MC Joshu, always your boy, all the way from UK. And this is Bonga. Bonga na msanii. Na najua kuna wasee wengi hupenda kuwatch hii show each and every Friday 2 p.m. Na leo we are live from NIBS College main campus. Kwa hivyo leo tuko na wasanii. Leo nakwambia tuko na wasanii wawili. So tunaanza, sijui nianze na right ama left. Wacha nianze na right. Kwanza ajiintroduce atuambie nani.
Hello guys, I go by the name Hype MC Mash, the crowd energize, and of course, we hype bila limit when I'm around.
Aha, nakwambia hapo kumewaka moto. Wewe umesikiaje wewe?
Mi naamini tangu VYVIX manzee.
Vibe.
Eh.
Noma sana. Na mimi pia naitwa, si mnajua yule msee. Noma sana. Nakwambia tuko ndani ya NIBS College. Na NIBS College kuna January intake, kuna pia kuna March, kuna June intake, kuna pia September intake. Na pia kuna School of Cost, yani hii kitu nakwambia ni ngumu. Ngozo ni ngumu sana. Kuna School of Fashion, kuna pia watu wangu wa media, School of Journalism, kuna pia School of Hospitality, kuna pia yani nakwambia NIBS is the best place to be. So leo kwa hii show ya Bonga na Msanii tutakuwa tunazungumzia sana sana hii, tuna deal na entertainment, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Yeah, so wasanii, hebu niambieni zile challenges ambazo mmepitia kwa hii industry ya entertainment.
Basically, of course, sahii kuna challenges mob zina go through mostly venye kuna hii stuff ya COVID.
Aha.
There's a lot of things zina happen behind the scenes watu wano. Tuna shows, hatuwezi do anything, we just here
Kwa hivyo saizi mnatoa do wapi yani saizi?
unakulia zenye ulikuwa umeinvest kama ulikuwa umeinvest.
Aha. Hebu tuambie.
Ah, saizi kila msee inabidi manzee uchape tu yo hustle manzee, unacheki hii story venye kuko, yani mnacheki venye kuko. Sasa ikifika saa ni kifedha, yani itabidi tu ujitafutie manzee, huwezi kaa hivi, huwezi kaa kwa nyumba, haiwezi jileta.
Unajua last week tumekuwa na msanii ambaye amesema yeye siku hizi anaenda kwa mjengo. Sijui kama nyinyi mnaenda kwa mjengo ama mnaenda wapi kutafuta hii hela.
Despite of usanii nilikuwa na nimedu IT.
O IT. So wewe ni msee wa information technology.
Nimedu IT. Yeah, so on the other side
Hebu tuwakie hii system kwanza.
system itawakiwa sahii nikishamaliza tu hapa. So nimekuwa nikiget some contract mbili tatu hivi za kuinstall cameras and internet around.
Aha.
Kikumbuka sijakuwa into that field that much cause after nilimaliza course I just got into entertainment industry.
Aha.
But still bado ina flow poa, si mbaya. Najua kila mtu anafaa ku hustle now. Eh? MC anapanda ngazi this time, inabidi tu apanda ngazi ana mount the camera.
Inabidi tu.
And it happens, mazee, tuna hustle, inabidi tu. Vile msanii anasema pale, oh mazee ni kungori, ni kungori.
Inabidi.
Eh.
By the way, ni kunoma sana yani. Hii corona venye inatupeleka hii. Nakwambia ni kunoma sana. Msanii, hebu tuambie sana sana wewe uko located wapi yani?
Mi niko tu hapo hivyo Ruiru, Kimbo.
Ruiru. Kimbo, Ruiru Kimbo. Mtu akikuhitaji anaenda Kimbo.
Eh, unaenda hapo hivyo Kimbo. Ballers mbele.
Aha, hebu tuambie uko located wapi yani sana sana.
Nasikia ametaja story ya ballers nikakumbuka there's a point nilikuwa ni drive home.
Aha.
Nafanya dance classes Friday and Saturday, each Saturday and Sunday as from 12 noon Saturday and 4 p.m. on Sundays. Hapo Ballers, kwa hiyo place inaitwa Ballers.
Bolas.
Yeah. Na tuna invite a lot of people. Unajua what I've been telling them is you guys tunahepa corona, tunakaa nyumbani kukulanisha tu. Hizo chakula zina react na mwili yetu and inaweza affect. There's no need ati corona imeisha tena tuanza kukimbia tena hosi, oh diabetes, oh sijui what, maskari, sijui what.
Yenyewe yenyewe.
The moment unafanya practice una release hiyo chakula, unakuwa free na pia ina open up mind the moment ukifanya tizi ina open up mind, okay, anything. Plus kuna wase uko na talent. There's no need kuweka msee hayuko shule, mtoto hayuko shule, unamweka aguze kitabu for now, but we mlete hii talent grow, isikuwa amepotelea masomo na amepotelea hata talent.
Yenyewe yenyewe. Unasikia watu wenye wana watch hii show, mnasikia?
Yeah.
Ah. Kwa hivyo kuna swali mimi ningependa kuuliza kwa hii show. Sijui kama ushaipata msee, yani akakudiscourage, yani msee akakwambia yani wewe uwezi, yani uwezi.
Yep.
Ushaipata msee kama huyo? Na una dealing na yeye saje? Una dealing na watu kama waje?
It's always good to assume the negative part of life.
Sometimes learn from it, actually learn from it, but assume it, otherwise itaku affect, itakutake vibaya sana, itakupeleka vibaya sana. There are people who believe in you when you make it, and there are people who believe in you after you make it. There is this guy anataka, mazee, nilijua huyu msee ata make it. This guy mwenye hujamake anasema najua bado uta make it. You get?
Aha.
So you get to know the lens of each and every person and ina come in your direction in commenting anything ina come through, you get? So that's how people handle things. Negativity, just let it go. Positivity, vibe ina flow. Ama ni aje, bro?
Msanii ushaipata wasekao wakakwambia wewe huwezi, hakuna kitu na yani hujui yani.
Eh, manzi. Eh, ni ukweli. Hivyo ndio kuko manzi. Utaenda hapo hivyo upige hata ma freestyle manzi, unacheki.
Hebu tuchapie freestyle by the way moja.
Me have a talent, that's for real. Everybody just clap, ingo speed. DJ just play tune, feed them. I love it in a dance hall, take it to the dance hall. Pull up DJ mix party in a beach. Everybody just clap to the east.
Tu, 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 tu. Nakwambia hii show ni noma sana yani. Mimi sijui nijaribu hii maneno ama, lakini nakwambia ni kunoma sana yani. Wasanii sijui kama ushaijipata, yani unajua nasikianga wase wengi, yani nimecheki hapo kwa mtandao nikaona hivi. Kuna mmoja anasema hivi, anasema mambo na social media. Yani nyinyi wasanii huwa mreply ma text zao. Yani pale inbox, pale DM wanashinda ku DM na wengine wana blue tick, wengine wana grey tick. Nyinyi mko aje sasa nyinyi?
Nikuulize, uko na mtu hujai reply ya text kwa life yako?
Mimi hu reply ma text.
Zote. Zote.
Kuna zingine
Na zenye unawachaga. Anyway, what determines ni the content.
Aha.
Ni nini huyu msee anaongelelea. Unaget? Kuna unajua that's why nimekwambia negativity, let it go. Kuna msee atakutext kitext kia ujinga tu. Una let it juu itaku affect maybe. Unajua sijui mbona wasanii, watu wanaona wasanii ni kama ni machines, you are not supposed to be doing this and this. Tunaweza do pia sisi tuko na heart, tukiona text imekam vibaya pia tuna feel bana. Unaget? So I think kama inakam na direction mbaya ama na pressure mbaya towards my positivity vibe that towards, I don't have to reply, but any text kama mash, any text. Actually kuna mzee mu ni text last week ameni text ni aje? Mimi tulipatana wapi? Nikamwambia oh sasa ako like sikuwa najua utani reply ya text. Niko like kwa nini ukatae ku reply ya text? So I don't.
Aha.
As long as ni maybe matusi ama vitu mbaya, of which ni rare sana upate vitu kama hizo. So I reply my text.
Kwako iko aje kwako?
Mi kwangu unacheki saa nikiwa hapo hivyo mtandaoni manze, inabidi saa nifanye vitu mbili. Niache kitu moja, ndio nifanye moja.
Aha.
Kaa ni kutext manze, alafu kila saa unajua kazi kwanza yenye nafanya manze, hainilet manze, hadi usiku manze, lazima niitafute.
Noma sana. So kumaanisha wewe ureply ama wewe una ignore hizo text?
Ita depend. Msee mwenye amenitext, ikiwa ni kitu ya maana itabidi. Itabidi kwanza nieke kazi kwanza kando, ibidi kwanza ni reply vitu kaa hiyo.
Noma sana. Yaani mwenye unatutazama, unajua hii mambo nakwambia ni ngumu sana yani. Hii ni Bonga na Msanii Show, nakwambia hii ni show ambao wengi hupenda kuiwatch. Kwa hivyo kuna swali lingine ningependa kuuliza mambo na role model. Who is your role model? Yaani msee mwenye unacheki pale unaona yenyewe
Kuna wase wengi, mi ni hype man, ama hype man, eh? Lazima uangalie direction yako pia. Napenda there's a guy anaitwa Gudaman.
Gudaman.
Unajua Gudaman?
Gudaman namtambua, big up.
He's a good guy, a working guy, energetic guy, he's a big guy.
Aha.
Gudaman, big up sana.
Aha.
Kazi endelea bana. He's a good guy. Who perform na energy sana pale mbele.
Energy kabisa. Hebu tuchapie moja yani, tuchape sijui tuchape energy moja.
Sasa hatuna muziki, hatuna nini.
Enyewe leo hatuna muziki, lakini next time nakwambia muziki itakuwa hapa ndani hapa. Aha. So wewe unacheki huyo msee na kuna role model
Eh, role model ako manze. Vybz Kartel manze.
Vybz Kartel.
Eh,
By the way, nimesikia umechapa moja za hizo mareading vitu kaa hizo.
yeah manze. Ukisikiza hizo maflow zake manze, at least paka ni kitu manze na admire unacheki. At least kutengeneza lyrics na kuwa kitu moja tu fit, iko na message, content, lakini si vitu chafu chafu unacheki.
So unataka vitu zenye safi safi yani.
Vitu Poa poa, at least ya kushika mni mabeste, marafiki kule hivyo, ache unacheki miadarati, vitu kaa hizo, kuongelesha. Kwanza saa hizi venye kuko manze, unacheki. Lazima tuwaambie venye kuko manze.
Aha, noma sana. Nakwambia sijui kama wasanii mshaipanda mat, ukaona watu wanakuangalia sana yani. Wanashangaa kwani huyu mtu huyu. Yaani anakuangalia nikaa amekuibia kidney yani.
It happens.
Ah, ni huo mna feeling aje yani hiyo situation?
It happens. No, we don't feel anything. Pay, it's si big deal ile kitu. Okay, kaa uko noticeable, uko noticeable. Huwezi toa hiyo kitu hapo hivyo, unaget.
Aha, I get.
Like, hey, Mash ni aje? Poa sana. That, like, just be humble on these issues. Eh? Then ni poa kuambia wasanii, don't position yourself where you're not yet been. Hujafika level fulani, usijiposition ati unaingia mat, so unaona ni ngumu sana. Just do whatever life inakuflowisha na this will be good. But sasa wakikam through kwa mate ni aje wagotee, show them how humble life should be no matter the name level penye iko or
Hata ikiwezekana munawalipia hiyo fare. Hiyo situation una feeling aje hiyo?
Hiyo situation huyu msee ako na right manze. Najua ukiweza approach msee umekuwa ukicheki pale hivyo kwa TV. Huyu msee unajua ako na mafollowers wengi. Obvious utakuwa surprised ukimcheki. Hiyo ni lazima. Saa usione ni kitu kubwa, we tu endelee tu push on.
Noma sana, noma sana, noma sana. Mimi sijui niseme vipi. Lakini chenye mimi naweza waambia tu au wasee. Yaani ukiwapata tu pale kwa mati unawalipia tu fare yani. Ukipata huyo msanii, ukimpata pale kwa duka kwa maboga, unamlipia tu hiyo boga, si ndio? Ama vipi? Kuna swali mimi hupenda kuuliza sana yani. Hii swali ni mambo na smash ama pass. Sawa sawa?
smash pass.
Ama pass. Ya tuko na msanii anaitwa Akothee. So Akothee sijui ni pass ama smash.
Okay, what do you mean smash pass?
As in sijui niseme hapa una live TV.
To smash normally smashing.
Ya ile smash ama pass.
Mimi
Mtu kama Akothee pass.
pass.
Mtu kama Femi One
And I like Femi One by the way, na like sana kuna body figure whatever I like, I always like kwa ladies. So I think that's a smash.
smash. Na mtu kama aha, anaitwa Nadia Mukami
Nadia pia smash.
smash. Nasikia Nadia Mukami. Najua una watch saa hizi. Hebu Akothee.
Pass.
Akothee. Aha. Nadia Mukami na Femi One.
Pass pia. Smash.
Unadai kuacha Femi One?
Umeamua ni Femi One kabisa. Nakwambia hii ni moto sana yani. Hii ni moto sana penye una watch tu saa hizi. Najua co-host anatu watch tu saa hizi. Big up Doreen mwenyewe. So tuko na maswali mingi by the way pale social media yani. So kuna dem anauliza hivi mambo na dating. Are you dating? Sijui tuanze hapa ama.
Nataka kuanza side gani?
Wacha tuanze wapi? Tuanze hii side.
Anza tu yangu.
Ah.
I think to this level niko sahi inakaa personal a bit.
Oh, is a personal thing.
So
Yaani mademu asiende DM ama.
wako open, kila mtu ako open kwa DM, eh?
So mademu akuje DM.
But currently without going further sana, no dating.
Oh, mademu wenye umetulia tu pale nyumbani, umesikia hii? Yaani nini huwa una notice tu kwa dem? Unasema yenyewe huyu dem amekunice, huyu dem ako oh. Ah.
There's a lot of things. Mi kwanza muangalia akili yake na reason aje.
Oh, akili yake number one.
Reasoning zake ziko poa, yes. Siende pale ku reason ukifanya.
So uangaliangi sura.
Not that's like a second thing of course, eh?
Aha.
But unajua tunakimbilia masura sijui manini, unapata akili nayo inakaa tu mbovu tu. Msee hata hajui anaelekea wapi, anamwelekea na life, una get.
Enyewe. Ah.
So I start with the umse okay, akili yake iko aje.
Oh, akili yake number one.
Next thing nitaangalia of course looks.
Looks.
Na mi kila time hupenda
Kitu imebeba yani.
sijui mbona I just get myself.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Moto kama pasi.
Mtu kama pasi.
Na wewe msanii, hebu tuambie, are you dating?
Mi naweza sema okay, mimi bado, but niko pending.
O bado? Unajua kuna wasee wengi wanakuwatch pale.
Mi nitasema tu niko pending tu manzi, lakini ni hivi tu karibuni.
O kuna kamtu kako mahali.
Kuna kamtu mahali manzi unacheki.
Na sasa huwa una notice nini kwa mgarden?
Unaangalia, mi huangalia, kuna characters mi huangalia. Naangalianga obvious figure. Lazima utaangalia figure, utaangalia pia tabia.
O tabia.
Na pia place ametoka.
O bado unaangalia place yenye ametoka hiyo.
Okay, place aje. Background ama
Kutoka background, najua saa utapata place, utapata mkwao manzi.
O mkwao ama.
isikue ana pesa. Kama ana pesa yeye huwezi fika.
Ita depend. Anaweza kakuwa kunayo, anaweza kakuwa hana, but tunaweza sikizana. Na, yani saa unajua ukiangalia background ujue venye kunaendanga, at least hata ukiona yeye unaweza, at least unaweza mwambia venye yako, aku accept tu hivyo manzi.
So atumie CV. Unajua ukisema background, mimi nacheki pale kwa CV naona kuna kuwa na kitu kama background. Sijui atume CV ama oh, hakuna kutuma CV.
Hapana.
Noma sana. Na kitu ingine ipi?
Acha tu niseme tu hizo tu kwa saa hii.
Oh, saizi wasanii kuna hivi sasa, wewe ungependa kufanya collab na msanii yupi? Collab.
Mimi naweza penda kufanya collab na KRG The Don.
The Don. Don anatusikiliza.
KRG The Don.
Wagengeton ama
Zi, yufanya dancehall.
au Madanzo anatusikiliza. Don anaitwa Don, Don to DM tu pale. Ungependa kufanya collab na msanii yupi?
Nyashinski.
Nyash. Sasa Nyash anatusikiliza pale yani. Hivi sasa Steve Simple Boy, si mnamtambua? Steve Simple Boy by the way anakuja show next week, atakuwa huko. Ungependa kufanya collab na yeye?
Akikam through niambie Mash, I like your content, the hype sets, nini unadu kwa songs, sisi mind. But this guy is good.
So unafanya ako tu sawa yani. Miadarati
Ametoa ngoma within I think 2 days ako na million.
2 days ago.
It's doing very well actually.
Aha.
I think management yake pia ni smart, wako very smart. So sisi mind.
By the way umeongea kitu ya management. Yaani wewe msanii uko na manager mahali mwenye anakumanage.
Yep. Kuna wase wako niko under wao.
Aha.
They basically control whatever I do.
Oh, control. Uko na manager mahali?
Saizi bado.
Oh, bado.
Saizi
Na ungependa kuwa na manager? Juu hii Fagilia TV kuna ma manager mahali.
Ni sawa tu, naweza penda kuwa na manager.
Aha. We are going to take a short break right now. Welcome. Remember, this is Bonga na Msanii. I go by the name MC Joshua. Na tuko ndani ya NIBS. Tuko na NIBS, wako na Thika Road Campus, wako na pia Nairobi CBD Campus. Pia kuna watu wangu wa Thika 237. Kuna Thika Town Campus. Kuna watu wangu wa Rongai. Rongai Campus. Kuna pia they offer different courses. They offer watu wa diploma, watu wa certificate wote. Tunakuja tu huku NIBS College. Nakwambia this is the best, the best, the best college. Na leo niko na wasanii. So wasanii, sijui kama ile show yani ushaichapa ukalipwa pesa mingi, hebu tuambie hiyo show.
Sawa, sema sure madu.
Tuseme yani mambo na
Pesa ni confidential business.
yani tuambie tu kitu inakaribia kama ni 20K ama 30K.
Ni mingi ni gani? Ile nilichapa ilileta do mingi sana. Ilileta do poa, ilikuwa States.
Oh, state. State unaweza tuambia kitu hata kama ni 50K.
Ilileta do poa by the way.
Ileta tu do poa, si ndio?
Ilileta do big.
Unajua wasanii wasemangi hiyo do. Hebu tuambie ile show ushaichapa yani ulilipwa do ngapi huko?
Mi place yenye nilienda nikachapa, acha tu nikushtue. After kuchapa hakuna kitu nililipwa.
Hakuna kitu ulilipwa? Ulirukwa tu ama
Zina kukuwa na msee, ni mimi tu kujitolea manzi.
ukajitolea wewe mwenyewe?
Nilijitolea.
Aha.
Hakuna kitu yani ulipatiwa after show.
Hakuna.
Oh, nilikuwa nadhani kama walikuruka hawa wasee. Unajua wasanii wanaendanga show, but yule msee mwenye alikuwa amewaita show. Yaani after show unampigia simu unamkosa, yani ashaepa.
Kuget kwa point ya msanii wetu hapa, mwenye alikuinvite alikwambia aje?
Aha.
Okay, hiyo ni place inakujanga na ni klabu. Saa mi nilikuwa nataka ikuwe njia ya kujimarket.
Oh, kujimarket hivi.
Kujimarket.
Aha.
Kwa hivyo ulikuwa unajua tu unaweza kuwa
Sasa nilikuwa najua. Si ati ni kuinvite mimi mwenyewe.
Oh, so ni kitu
Hii inaitwa creation process. Unajicreate, unajijenga.
creation.
Process.
Unajua hii ngoso ni ngumu. Creation process.
Unajijenga, unajenga jina yako ndio ikifika place. Kuna time itafika msee. Unapigiwa simu unaambia siwezi ongea naye about this, ongea na manager about it.
Ah, hiyo siku itafika by the way. Sijui kama ushaienda show, ukachapa hiyo show, ukasikia ni kama umeboa wasee. Yaani ile react unaangalia wasee ni kama umewaboa yani.
Sidhani na siwezi taka.
Hauwezi taka.
Na sidhani.
Kuna moja ushaichapa hivyo.
Zi, unajua venye kunaendanga wakati umeenda kaa ni mara yako ya kwanza. Unajua saa hujui venye watu watakupokea. Sasa ukichapa hapo hivyo mbele, unaona kaa kila msee hata nice, unacheki vitu kaa hizo, but at the end unacheki kila msee, manze ameshangaa ni wewe. Wasee wanakuambia tu endelee hivyo, si ni mafans wako nini vitu kaa hizo.
Kuna wasee wanatuwatch wakiwa pale nyumbani upcoming, sijui unaweza waambiaje?
Upcoming sana, naweza urge msi give up, then msiharakishie hizi vitu. Hizi vitu ni pole pole man. Eh? Ndio mtu afike level anafika lazima ufight, uteseke a lot. Na usimind hizi there is no utaamka upate vitu ziko right venye unataka ati na ama venye una dream about. You have to work for it to come true. So when you're upcome, keep work kila day kila day. I always say effort applied isn't lost. So the moment una apply hiyo effort haita get lost. Utajipata tu umefika level you always think or want. Yeah.
Ungependa kuambia aje wasanii wanatuwatch wakiwa pale nyumbani?
Mimi nataka tu niwaambie kila msanii, ukiangalia tu historia ya msanii, angalia tu pia video ya kwanza na video ya saa hii, utacheki kuna tofauti kubwa sana. Ni step by step by step mpaka unafika penye uko saa hii. Hivyo tu ndio naweza kuambia.
Sasa hiyo ni noma sana. Mimi ningependa kuambia wasanii, usanii by the way ni kujituma yani. Unajituma we mwenyewe. Pale pale kwa mtandao pale unaweza tuambia hizo social media hizo. Social media zenyu venye watu wanaweza wapata pale
TikTok hype MC underscore mash official, Instagram the same same thing hype MC underscore mash official, Facebook hype MC mash, and wapi
kwa TV.
YouTube hype MC. By the way, subscribe to my YouTube channel, got a lot of videos.
Oh, by the way subscribe. Hebu rudia YouTube tena ndio subscribe.
YouTube ni hype MC, ni HYP MC imeshikana then mash. Hype.
Yeah, then unaweza tufanyia ile kitu unafanyanga hapo YouTube. Yaani kuna ngoma fulani nilicheki hapo, sijui kama unaweza chapa kadogo.
Hype bila limit, kama ni get down, wote tuna inama, kama ni chini, wote tuna in, kama ni raise up, wote tunasimama, kama ni up up, ati kama ni mikono, yote tunafunganga, kama ni hands hands, wote tunafunga, kama ni shake shake, tukamejipa, kakifika hapo sote tunaruka nga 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 nga. Hai bila limit.
Shake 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 shake.
Yeah.
Noma sana, noma sana. Sijui hata mimi nikuje tufanye collab ama vipi.
Hello, come to.
Noma sana nakwambia, hebu tuambie pale social media. Unajiita vipi?
Ukikam YouTube utapata Burning by VYVIX. Ukikam
VYVIX. Ile VYVIX ya V.
V Y, sasa nimebadilisha ni VY VIX.
Aha. VYVIX. Sasa noma sana IG.
Instagram uta VV92.
Ile ingine ni kuna nini, kuna Twitter, kuna FB.
Saa ukikuja Facebook utanipata Julius. Hiyo saa ni ile account ile tu ya kitambo manzi.
Aha. Kuna pia YouTube.
YouTube saa ndio hiyo Burning by VYVIX.
Oh, hebu tuchapie ngoma moja tu, hiyo ngoma yenye iko huko hiyo.
Oh.
Me have a talent, that's for real.
Aha.
Everybody just clap in good speed. DJ just play tune for them. I love it in a dance hall. Take you to the dance hall. Pull up DJ mix party in a beach. Everybody just clap to the east. No, me say about go, so me do it in the studio. Everybody dance to the beat. Tell everybody this day is bright light. Coming to the party, everybody feel nice. The music burning. Everybody just shake that body. To the left, everybody to the right. Me say all the girl them shake off their bam bam.
Bam bam bam. Noma sana, noma sana, noma sana, noma sana. So hiyo ngoma inapatikana huko.
Eh, utaipata.
Hiyo the full ngoma.
Eh,
So ushaitoa already. Na by the way, kuna studio inaitwa Melifla, Melifla iko pale pale bypass.
nishatoa already.
Kwa hivyo kama wewe ni msanii na uko pale nyumbani, unatembelea Melifla Records. Unaenda una record audio, kuna pia video. Unatolea ngoma yako huko. Noma sana, nakwambia hii show inawatchiwa sana yani. Inawatchiwa bado ni wasee wa Tanzania, wasee wa Uganda, wasee wa majuu yani. Na watu wangu wa UK wote wanawatch. Kwa hivyo nawashukuru tu sana. Thank you for watching, thank you for viewing, thank you for sharing, thank you for doing everything. Yeah, thank you guys for watching, thank you guys for coming. Asanteni sana kwa kuja by the way.
Wazi wazi wazi.
Tunawashukuru tu sana yani. Kila mtu mwenye anawatch hii show tunamshukuru sana yani. Till next time. Bye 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 bye. Bye.